Unaposikia sauti hii, inakukumbusha kwamba usilale bila kuomba. Unapoisikia sauti hii, inakukumbusha kwamba usilale bila kuomba. Karibu katika maombi mapya ya usiku wa leo. Tumuombe Mungu atusaidie usiku wa leo. Tumuombe Mungu awe pamoja nasi katika usiku wa leo. Usikubali kulala bila kuomba. Usikubali mwili wako kukudanganya. Maombi ni muhimu sana katika maisha yako. Unanisikia? Unajua vita unaopitia. Usimpe nafasi shetani. Maisha yetu ni maombi. Maisha yetu ni kuomba. Inuka, omba. Simama uombe. Jitie nguvu uombe. Kataa hiyo roho ya uzito. Kataa hiyo roho inayopingana na maombi. Kataa, kataa. Shetani ana njia nyingi na Mungu ana njia nyingi. Sauti hii kuamshe. Iamshe hisia zako za kimaombi. Iamshe hisia zako za kiroho. Ninakutia nguvu. Unaweza kwa jina la Yesu. Mungu atakutia nguvu. Twende tuombe sasa. Bwana Mungu, nasema asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye wakati huu unamtia nguvu aombe, naye amekubali kwa kusikia sauti hii. Neno lako nasema kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Naye amekubali na ameweka utii, ameingia katika maombi. Tunalikamata anga la usiku wa leo. Naenda kila kinyume na mkuu wa anga. Naenda kila kinyume na uzito, roho za giza zinazoweka uzito wa maombi, zinazoweka uzito wa mtu huyu kuomba, ninakataa kwa jina la Yesu. Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe. Omba kwa jina la Yesu, jitie nguvu, ombea usiku wako wa leo, kabidhi usiku wa leo mikononi mwa Bwana. Mwambie Mungu na ukabidhi usiku wa leo. Nakataa kila uzito, nakataa kila roho za mapando ya shetani wakati wa usiku, nakataa roho za vita za usiku, nakataa roho za kuchomekewa magonjwa usiku, roho za kuingiziwa matatizo usiku, kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi sana, kama unasikia ndani ya moyo wako hatia, mwambie Mungu akusamee, maana hujui kitakachoendelea, hujui kitakachotokea. Mwambie Mungu akurehemu. Umemkosea Mungu kwa kujua, kwa kutokujua, kwa kufahamu, kwa kutokufahamu. Mwambie Mungu unisamee. Mwambie Mungu nitakase kwa damu yako na kweli yako. Nimekuja mbele zako nili mchafu. Nioshe Bwana, nioshe Bwana, nioshe Bwana. Ninakukosea katika mengi, ninaanguka katika mengi, ninajidanganya katika mengi. Ninadhani kwamba unioni, lakini unaniona. Nadhani kwamba Mungu niko peke yangu, Mungu unaniona. Wewe unanijua vema kuliko akili zangu. Unanijua vema, unajua njia iendako, unajua niende yako. Wewe unitengenezeaye njia, unipae nafasi na kuomba Bwana unirehemu. Mrehemu mtu huyu sasa. Mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akuoshe, aoshe, aoshe maisha yako, aoshe kile unachokiomba kipate kibali kwake katika jina la Yesu Kristo. Ni usiku wa leo sasa, endelea kupeleka mahitaji yako. Kuna mahitaji ambayo unatamani Mungu akusaidie, yaweke mikononi mwa Bwana usiku wa leo. Mwambie Mungu naleta mahitaji haya na yale. Mwambie Mungu naleta hitaji hili na lile. Mpelekee Bwana mahitaji yako. Omba kwa jina la Yesu. Hata kama unasema sijui kuomba, maneno yanakataa, jilazimishe, endelea kuomba, endelea kutamka hivyo hivyo. Hakuna anayejua vizuri kuomba zaidi ya Roho Mtakatifu. Mwalike tu Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu nakualika hapa. Roho wa Mungu nakualika hapa. Usiku wa leo nakualika. Njoo pamoja nami, njoo unitunze, njoo unifundishe, njoo unipokelee maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za giza wakati huu wa usiku, roho za wachawi, walozi na wanga nazipiga ndani yako, napiga ndani ya familia yako, navunja kila mipango ya giza, navunja mipango ya maagano ya kuzimu, roho za kipepo, roho za mizimu, roho za giza nazikemea kwa jina la Yesu. Mungu akutetee, Mungu akupe usiku wenye maana, Mungu akupe usiku mzuri mnono katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya giza na ikataa ndani yako, pokea wepesi, pokea ulinzi wa nguvu za Mungu, pokea kibali, pokea amani. Mungu akufanyie njia hata siku ya kesho ikawe siku ya baraka, ikawe siku njema. Yaliyokuwa magumu leo, kesho akawezekane. Ukaone mpenyo mpya, ukaone milango inafunguka, ukaone fursa mbalimbali zikiwa wazi kwako, hatima yako ikawe wazi kwa jina la Yesu, na kutenganisha na kila roho za fitina, roho za visasi, roho za malipizi, na zipiga kwa jina la Yesu Kristo. Ombea familia yako sasa, ombea wanafamilia wako, ombea, ombea, ombea una ndugu zako na wazazi wako, wapeleke mikononi mwa Mungu. Weka ulinzi, kataa taarifa mbaya, kataa roho za mauti kwenye familia, watamkie baraka. Wengine wanaumwa, Waombee Mungu awaponye. Wengine umesikia taarifa zao kwamba kuna magomvi, kuna hiki na kile. Mwingine amekwambia naomba unisaidie jambo fulani. Mwingine amekwambia uniombee. Muombee sasa. Endelea kuomba kwa ajili yake. Omba, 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 omba. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Jitie nguvu. Jitie nguvu, waombee, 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 waombee. Mungu anakusikia nami nakutia nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Unapoendelea kuombea wengine, Mungu akutane na haja ya moyo wako. Akutane na hilo hitaji lako ambalo ni haja ya moyo wako. Mungu anajua, Mungu anasikia. Maombi haya ni connection yako pamoja na wewe. Ulipojiunganisha na kujiambatanisha na maombi haya, iko nguvu ya Mungu pamoja nawe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutane nawe, Mungu akutetee, akutenganishe na ndoto mbaya, roho ya kaburi, roho ya mauti, roho ya hofu, na iondoa ndani yako. Pokea wepesi, pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji yako yapokelewe na kukubaliwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi ya usiku. Unatamani kuendelea kuungana nami katika maombi mengine, basi namba yangu ya WhatsApp nimekuwekea hapo. Niambie kama unatamani kuendelea kujiambatanisha na maombi ninayoyatoa kila siku ili yakutie nguvu. Usiombe peke yako, omba nami na Mungu atakutia nguvu na kukusaidia. Unaweza kaendelea kuomba au kuyarudia maombi haya, utaona wepesi wa kimungu ukiwa pamoja nawe. Lakini pia unaweza kaendelea kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube, na kama hujaingia kwenye YouTube yangu basi andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa, au andika tu maombi Ndelwa, yatakuja. Mungu akubariki, uwe na usiku mzuri.